Nalitamka jina la Bwana. Watu wa Mungu, twende mbele za Bwana sasa. Umekuja kwa ajili ya kuomba Mungu, umekuja kumimina moyo wako mbele za Bwana. Fungua kinywa chako sasa, anza kumwomba Bwana, anza kumwomba Mungu. Mimina moyo wako mbele za Bwana, achilia ibada yako mbele za Bwana, achilia ibada yako mbele za Bwana. Zungumza na baba yako, yuko mahali hapa kutusikiliza. Peleka hitaji lako mbele zake, mwambie jinsi ambavyo amekuwa mwema kwenye maisha yako. Mshukuru Mungu, mwadhimishe Bwana, mwambie Bwana mahitaji yako, sema naye, baba yako yuko mahali hapa. Rabasakatakalanderebosa shekereprosakatikialanderebosaka lakasakatakalanderebobosaka riprosakatakalanderebosaka shekerepoposakandiroborikosika rikariosakiandiroborikosika. Hii ndiyo mahakama yetu ya rufaa. Hapa ndipo tunapokata rufaa. Hapa ndipo ambapo yaliyoshindikana yanawezekana. Hapa ndipo ambapo vile ambavyo hakuna anayeweza kutupa majibu, tunaye mwenye majibu yote, yuko mahali hapa. Hapa ni mahali ambapo Bwana anatoa majibu. Mwambie Bwana sasa, zungumza Bwana, Bwana, ongea na Mungu wako sasa, sema na Mungu wako, mweleze kwa habari ya afya yako, mwambie Bwana kwa habari ya afya yako. Miaka zaidi ya 2000 alikuwa amekwisha kupata utatuzi wa tatizo la afya zetu. Ndio maana alisema ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mwambie Bwana juu ya hitaji lako hilo la afya, sema naye juu ya hitaji lako hilo la afya. Mwambie Bwana juu ya tatizo ulilo nalo kwenye familia yako, kwenye ndoa yako. Miaka kadhaa iliyopita Yesu aliangikwa msalabani akasema imekwisha. Yuko tayari kulimaliza. In fact amekwisha kulimaliza. Zungumza kwa kinywa chako sasa, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana. Hakuna mlima ulio mkubwa mbele za Bwana, hakuna vita iliyo kubwa mbele za Bwana. Anayaweza yote, anaweza mambo yote. Shikala pasakatakalanderebosa lekeseketekelenderebosaka tikariosakiandireaborikosika. Yuko wapi alielemewa na mizigo? Aende kwa Bwana Yesu ampumzishe. Yuko wapi yule ambaye vita hauiwezi? Uende kwa Bwana Yesu apigane kwa niaba yako, katika jina la Yesu Kristo. Vita sio za kwetu, vita ni za Bwana Yesu. Musa anasema ya kwamba simameni mkauone wokovu wa Bwana. Wafilisti mnaowaona leo hamtawaona tena. Bwana anawapiga, Bwana anawaangamiza. Nenda mbele za Bwana sasa, mwambie Bwana vita ulizo nazo, mwambie Bwana vita ulizo nazo, vita ulionayo kazini, mwambie Bwana vita ulionayo pale nyumbani, majirani, mwambie Bwana vita ulionayo, vita ile ambayo umekuwa unapigana, vita si ya kwako, vita ni ya Bwana. Ripasakatakalanderebosa shekereprasakatakalanderebosaka likasakatakalanderebosa. Tunakata rufaa, tunakata rufaa na jaji mkuu, jaji anayesimamia kesi yetu ni Bwana. Wewe yuko tayari, anakwenda kutoa hukumu ikiwa katika feva yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mateso tunayaacha hapa, mateso tunayaacha hapa, mateso tunayaacha hapa. Tumekimbilia madhabahuni pako Bwana, tunaacha mateso yetu hapa. Ndio maana tumekuja jioni hii, ndio maana tuko mahali hapa jioni hii. Mlilie Bwana, mwambie Bwana, mlilie Bwana, mwambie Bwana, Mungu wetu sio dhalimu, Mungu wetu anasikia, yuko tayari kutenda. Shekere prosaka la pasakateke rekosaka shikalaposa olisabosha rekosaka tikalapose. Leposakatakalanderebosa.
Mama anayenyonyesha anaweza akamsahau mwanaye, lakini si Mungu kwetu, hawezi akatusahau. Anasema ametuchora kwenye kiganja cha mkono wake, anahesabu ya nywele katika vichwa vyetu, details zote anazo, mapito yetu anayajua, anaelewa ni nini tunapitia na yuko tayari kufanya. Jioni ya leo yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa, yuko mahali hapa. Anasema mwanangu, njoo tusemezane, lete hoja zenye nguvu, zungumza mwanangu, zungumza, niko tayari kutenda. Yuko tayari Bwana, yuko tayari Bwana. Mama, ndoa yako Yesu anaingilia kati, Yesu anaingilia kati. Baba, ndoa yako Yesu anaingilia kati, watoto wako Yesu anaingilia kati, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tatizo kwenye biashara, Yesu anaingilia kati, Yesu anaingilia kati, Yesu anaingilia kati. Rapasa shekerepasa rapasaka rakasaka shekerepasaka tikariosakiandirabarikosika lindarabosaka. Ugonjwa huo haukuja ili ukuue. Hapana, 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 hapana. Ugonjwa huo mwishoni ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana anakuponya, Bwana anakuinua, Bwana anakutoa huko kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ule uzushi kazini, ule uzushi wamekuzushia kwenye kazi yako, mwishoni ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Wataondoka wao, wewe utapanda vyeo kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana anapigana vita zetu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa hatuondoki, tumebeba mizigo tuliyokuja nayo, hatuondoki tukiwa tunamwaga machozi. Kama tutamwaga machozi, ni machozi ya furaha. Kama tutamwaga machozi, ni tukifanya ibada ya shukurani. Tumeshangazwa na Bwana. Matendo ya Bwana ni makuu sana, yanatushangaza. Tunamwaga machozi, hatutamwaga machozi mbele ya adui yetu tena, kwa jina la Yesu. Shakarabasa rapasaka rakasaka shikarapapasaka tikariosakiandiraborikasika, awezaye kutenda mambo makubwa mno, mambo ya ajabu, mambo ambayo ni zaidi ya tunayoyaomba, zaidi ya yale ambayo tunafikiri, zaidi ya yale ambayo tunafikiri. Yuko mahali hapa huyo awezaye kutenda. Neno linasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo Yesu. Yuko mahali hapa Bwana. Bwana atustawishaye yuko katika ibada hii, yuko kwenye ibada hii. Bwana anatustawisha kwa jina la Yesu. Shererebosaka ripaseketekelenderebosa shekerebrosaka tikariosakendireborikasika landarabosekeniroborikaseka shiarabosaka. Baba, sikia kilio cha mtoto wako. Baba, yajibu maombi ya mtoto wako. Yesu, nenda ukaonekane. Yesu, nenda ukaonekane. Hatuna pengine pa kukimbilia Yesu isipokuwa madhabahuni pako. Mbadilishano ufanyike mahali hapa Bwana. Tunaacha misiba yetu, tunaondoka na furaha. Tunaacha roho nzito, tunaondoka tumevishwa vazi la sifa kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, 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 asante Bwana Yesu. Shakarabasaka, shererebrosaka, ribaseke, lenderebosaka, lenderebosaka, lakasakataka landerebosa.
Una usilo weza, hakuna usilo weza, hakuna, yote yanawezekana, hakuna, unaweza yote, usiloweza, palipo hakuna usiloweza, hakuna, hakuna usiloweza, hakuna, hakuna usiloweza, oh, hakuna usiloweza, hakuna, hakuna usiloweza, hakuna, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu, umetukuka Bwana. Shakarabrosa. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Mpe Bwana makofi ya utukufu. Sikiliza, una Mungu anayeweza mambo yote, mpe huyo utukufu na sifa. Amen. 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 Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Kwa mara nyingine, kwa nini tusimpe Bwana makofi mazuri kabisa ya kumtukuza? Thank you Jesus. Hallelujah. Amen. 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 Ni vizuri kama nini kuwepo nyumbani mwa Bwana. Amen. Naomba chukua Biblia yako, fungua kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Amen. Asanteni sana waimbaji. Mungu awabariki sana. His flock. Naona ni VCCT United. Wakorinto wa kwanza sura ya 14. Tutasoma mistari mitatu, lakini huko mbele tutagusa mistari kadhaa. Sura ya 14 tutaanza na mstari wa 26, tutasoma 33 na mstari wa 40. Biblia inasema, basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Alafu anasema mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Kwa maana, mstari wa 33, narukia 33. Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani. Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Tutarukia mstari wa 40. Lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Baba Mtakatifu, asante kwa maneno yako haya. Mimi sifahamu watoto wako wanachohitaji, Lakini wewe ni baba yetu unayetufahamu kupita upeo. Unajua nini ambacho kila mmoja mmoja wetu anahitaji. Nitumie niliye chombo dhaifu tu Bwana kuzungumza na watoto wako. Tunajikabidhi wote kwako katika jina la Yesu tumeomba. Na wote tuseme amen. Amen. Naomba uchukue nafasi yako mtu wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninamtukuza Mungu sana kwa nafasi hii ambayo amenipa kusimama mbele yako jioni ya leo. Mara zote ninasema ni neema kupata nafasi kama hizi, na ninarudisha sifa na utukufu kwa Bwana. Lakini niseme asante baba pamoja na mama, asanteni sana kwa nafasi hii ya kusema na kanisa la Mungu. Ninawashukuruni sana. Niombe kama mtashirikiana nami basi tumtukuze Mungu kwa ajili ya huyu mdada anaitwa Alice wa kwangu. Amekuwa ni mke mwema, amekuwa ni mke bora kabisa, amenitunza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama mbinguni wanasema tuoe, basi namuoa huyo huyo. Basi tu huko mbinguni mambo yatabadilika nafikiri. Wakorinto wa kwanza sura ya 14, 26, 33 na mstari wa 40. Nataka nizungumze kitu ambacho nimekipa kichwa cha somo, ushirika unaojenga. Hebu turudie maneno hayo, ushirika unaojenga. Bado sijawasikia, ushirika unaojenga. Asante sana. Ushirika unaojenga ndicho ambacho tunakizungumza jioni ya leo. Tukizungumza kwa habari ya ushirika, watu wenye kitu fulani ambacho kinawaunganisha na wanakaa pamoja, huo unakuwa tayari ni ushirika. Lazima muwe mna upamoja, lakini pia mna agenda moja ambayo mko mnaifanya, mko mnashughulika nayo. Huo ni ushirika. Sasa sio kila ushirika huwa mwisho wa siku unawajenga watu. Kuna aina ya ushirika mwingine ambao mwisho wa siku unakuta watu wamebomoka. Nadhani wazazi mlioko mahali hapa mmewahi kuambia watoto wenu ile company ile achana nayo. Lakini ni company ambayo wao wanapatana vizuri sana. Isipokuwa tu tatizo ni kwamba wako wanaenda shimoni. That is the only problem. Wako wanaenda shimoni. Sisi tuna mwezi wa wote. Amen, watu wa Mungu. We are one and nini? We are one together and equal. Tuna mwezi wa wote, lakini katika kujengwa, sio katika kuharibiwa. Amen, watu wa Mungu. Na ndio maana dada yangu uliyeko mahali hapa, kama utaambatana na mashosti, basi mtaishia kujengana na sio kwenda kwenye ushirika ambao utakuwa unakuharibu. Amen, watu wa Mungu. Na ndio maana tutafanya ushirika, lakini kwa kutumia kanuni na misingi ambayo mwisho wa siku tutasema tumenufaika na ushirika ule, tumefaidika na ushirika ule, ushirika ule umenijenga. Bwana Yesu asifiwe. Na ndicho ambacho ninafikiri Mungu alikuwa anazungumza na baba wa nyumba hii wakati anatuletea thimu hii ya mwezi wa ushirika. Watu tukae pamoja, watu tufurahi pamoja. Na baada ya hapo nikitoka niwe ninahesabu ya kwamba mimi kuwepo pale nimemjenga mtu fulani, na yeye kuwepo pale amenijenga kwa namna fulani. Wote tumenufaika na ushirika huu. Sitoki katikati ya ushirika nikiwa nimebomolewa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Sasa Wakorinto wa kwanza sura ya 14. Labda ni vizuri niseme muktadha, context ya andiko hili ili uweze kuelewa kinachozungumzwa hapo. Muktadha ni mazingira ya kitu. Sawa sawa, watumishi wa Mungu. Ukiwa mkoani mtu akakwambia nimetoka Kariakoo, nimetoka mkoa mwingine Kariakoo, muulize ni ya Dar es Salaam au ya Zanzibar. Kwa sababu unaweza ukaelewa Dar es Salaam kumbe alikuwa Zanzibar. Sura ya 12 Paulo anazungumza kuhusu karama, karama za Roho. Anazungumza kuhusu kitu muhimu sana ambacho tumefundishwa mara nyingi tu hapa. Karama za Roho, ndugu zangu, ni tools ambazo Mungu ametupa za kujenga ufalme huu. Zitatufaa kwenye maisha yetu. I want to show you a more excellent way. Yaani ni njia bora zaidi ya alichomaliza kukizungumza.
Nikawa so curious kwenda hiyo sura inayofuata, kwa sababu nilijua atakapoendelea kuzungumza ndio atawakuwa anawaonyesha njia iliyo bora. Nikakutana na maneno yanasema hivi, sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Ndugu zangu, nikagundua Paulo yuko anasema hivi, taka sana uwe na hizi karama, lakini kuna njia iliyo bora zaidi. Ni utembee ukiwa na karama, lakini ndani yako umejaa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatusaidii chochote mtu ambaye anatumiwa kwa namna ya ajabu na Mungu, lakini baada ya hapo anaenda kuharibu maisha ya watu. Hatusaidii chochote huyo mtu, anavuruga. Hatusaidii chochote mtu ambaye atakuja madhabahuni anafanya vitu, kuna ishara zinatokea, halafu baada ya hapo yeye ni sababu ya mpasuko wa watu katikati ya kundi. Hatusaidii chochote mtu huyo. Paulo anasema hivi, nimewaambia kuhusu karama, ni vitu muhimu sana, lakini natamani mumuombe Mungu awawekee tabia ndani ya mioyo yenu, ili karama zikae kwenye platform sahihi. Ukiwa una karama halafu unapenda watu, unakuwa chombo kizuri katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Lakini Paulo hakuishia hapo, ndio anakuja sura ya 10. Kwa hiyo sura ya 12 anazungumza karama, nguvu. Ukizipata karama una nguvu. Sura ya 13 anawaambia mazingira ya namna gani karama zitumike. Sura ya 14 anakuja kusema hivi, mtakuwa mna karama tofauti tofauti na mtakuwa na upendo kweli, lakini mnahitaji utaratibu pia. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nazungumza hapa juzi juzi hapa, nikasema hata wale wanandoa mnapendana kweli, lakini kuna vitu mmejiwekea utaratibu pale. Upendo sio substitute ya utaratibu. Utaratibu ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukikosekana utaratibu, kuna wakati hata huo upendo utaanza kuathiriwa. Kwa hiyo Paulo anaitumia sura ya 14 kusema hivi, karama nimewaambia muombe mzipate, nimewafundisheni mumtafute Mungu, tunda la Roho ambalo ndani yake kuna upendo, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, kiasi na hayo mengine, vijae ndani yenu. Muwe tayari kutengenezwa na Bwana, muwe na tabia ndani yenu, ili karama isiwe karama ndani ya mtu anayeharibu watu. Lakini ndugu zangu, mnahitaji na utaratibu pia. Ndio sura ya 14 mstari wa kwanza ameanza kwa kusema tafuteni upendo kwanza, ufuateni upendo. Kwa hiyo anavipanga vizuri. Pursue love, tafuta kuwa na upendo. Lakini pia anasema na kutaka sana karama za rohoni. Kwa mwambie Mungu nijaze tabia njema, halafu mwambie Mungu nipe nini? Nipe hiyo karama. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Ndio sura hiyo ambayo tumesoma mstari wa 26. Anawaambia ninyi mkikutana ni vurugu. Kila mtu ana zaburi, kila mtu ana fundisho, kila mtu ana ufunuo, kila mtu ana lugha, kila mtu ana tafsiri. Mtaishia wapi sasa? Mnahitaji utaratibu wa namna ambavyo vitu hivyo vitatumika. Tuko pamoja watumishi wa Bwana? Ni kweli mnapendana, lakini mkikosa utaratibu vitawavuruga hivyo hivyo. Ni vitu vizuri, ni nguvu, vinaujenga ufalme, visipowekwa kwenye channel sahihi, vikawa governed vizuri, vitaanza kuleta mipasuko katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Mstari wa 33 anasema Mungu wetu si Mungu wa machafuko, kwa sababu vipawa hivyo hivyo vinaweza vikawapasueni ninyi wenyewe. Na mwisho anasema mambo yote na yatendeke kwa uzuri, lakini utaratibu uwepo pia. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Bwana. Nataka kuzungumza kwa habari ya ushirika ambao unajenga. Sasa ninaweza nikaenda kidogo nje ya context, sitakuwa nazungumzia karama za Roho na sitakuwa ninazungumzia kujengwa kwa tabia ndani ya mtu ya upendo. Sitakuwa nazungumzia kitu hicho. Lakini nataka kuzungumza habari ya ushirika ambao unajenga. Ushirika ambao unajenga ni ushirika ambao uko na misingi, ni ushirika ambao una kanuni ambazo zimezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niseme hivi kabla sijaenda kwenye pointi zangu tatu na nitakuwa ninamalizia hapo. Tofauti zetu ndugu zangu ndio nguvu yetu. Si kama umewahi kuimagine kama tungekuwa tunafanana wote. Yaani wote tuko sawa. Kwa mfano wale wanandoa, una mwenzi wako ili anyamaze lazima utoe betri. Hanyamazagi. Halafu na wewe ndio ungekuwa hivyo. Shughuli ingekuwa sio ndogo hapo. Kwa Mungu anatuweka kwa namna fulani tunabalansiana hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunabalansiana hapa. Kuna mtu mkiwa kwenye kikao mnaletewa taarifa, jamani fulani amepata tatizo. Pale utawajua watu na Mungu ambavyo amewagifti tofauti tofauti. Kuna mwingine ashanyosha mkono, mwenyekiti, kwa nini tusiahirishe ajenda zote tuzungumzie hili janga lililomtokea mwenzetu? Mwingine anasema hapana, yule wa administration anasema hapana, ajenda lazima tuzimalize, halafu tutaongea haya mengine baadaye. Na kuna mwingine ashapasuka moyo, yuko analia hapo hapo. Mwingine ashaenda kwa mwenyekiti, nilikuwa naomba ruhusa niondoke niwahi nikamwangalie. Sasa mnahitajiana nyote. Huyu anayesema kwa nini tusimalize ajenda ni wa muhimu pia, kwa sababu dharura ziko nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti zetu ni nguvu yetu kama tukiwa tumezingatia kanuni sahihi za ushirika. Lakini pasipokuwa na utaratibu ambao zinatumika, zitatuvuruga, zitatuharibu. Na tuzungumze vitu hivi kwenye mwezi huu wa ushirika, ya kwamba tutahitaji kuwa na ushirika, lakini lazima tuzingatie kanuni za msingi. Sasa hiki ndicho ambacho hasa mzigo niliokuwa nao, kwamba kuna ushirika huwa unaishia kwa watu kuharibikiwa na sio kujengwa. Hicho sio lengo la mwezi huu VCCT kuwa na ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mke wangu akienda kwenye chama cha Waha na nasikia kuna jamaa ameshamchukua kule. Naambia mama, hicho chama cha Waha kama unaenda kuchukuliwa huko, ubaki nyumbani. Kama wanachukua wake za watu, baki wapi? Nyumbani. Huo ushirika haunisaidii chochote. Huo ushirika unaniletea nini? Matatizo. Kwa tutahitaji kuwa na ushirika ambapo huyu anakuja na karama hii, huyu anakuja ana kipawa hiki, halafu tukikaa pamoja kila mmoja ananufaika kutoka kwa mwenzake. Hatutaweza kunufaika kama hapata kuwa na utaratibu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema vitu vitatu ambavyo kutoka kwavyo tunapata kanuni ambazo zitatusaidia tuwe na ushirika ambao unajenga. Vitatusaidia tuwe na ushirika ambao unajenga. Cha kwanza ni neno la Mungu. That is point number 1. Cha kwanza ni neno la Mungu. Cha kwanza ni neno la Mungu. Ndugu zangu, kwa sisi huku kanisani tukikutana ni zaidi ya wale wanaokutana tu kule nje kwa ajili ya chama cha mtaani. Sisi tuko guided pia na neno la Mungu. Amen, watu wa Mungu. Tutasoma mistari michache hapa. Sisi tuko guided na neno la Mungu. Sisi lengo letu ni zaidi tu ya kukutana pamoja. Sisi lengo letu kwenye Life Center ni zaidi tu ya kwenda pale tuwe pamoja. There is something more than that. Ni zaidi tu ya kwamba watanifaa siku fulani. Ni zaidi ya hilo. Sisi lengo letu ni zaidi ya hilo. Sisi hatufanyi transaction. Mtaani kule ni transaction tu. Sisi there is something more than that. Kama kweli tunatembea kwenye agizo la Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Na ndio maana sitaenda tu kwenye ibada kwa sababu eti wanachokiongea kitaninufaisha. Nitaenda kwenye ibada ile kama ni ya Life Center kwa sababu na mimi pia nitakachochangia kitawasaidia wengine. Sisi hatufanyi transaction tu kwamba nipe nikupe. There is something more than that. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Kwa sababu kuna mwingine anasema nilienda mara moja mara mbili and then no, wewe pia unahitajika pale. Kwa sababu kuna mtu atajengwa kwa uwepo wako mahali pale. Kama kweli umejengwa kwenye misingi ya neno la Mungu. Neno la Mungu. Kitabu cha Mithali sura ya 11 mstari wa 17. Kitabu cha Mithali sura ya 11 mstari wa 17. Biblia inasema mwenye rehema huitendea nafsi yake Mema, huitendea mema nafsi yake. Mithali 11:17. Lakini inasema aliye mkali hujisumbua mwili wake. Ngoja nisome tafsiri ya Kiingereza. New Living Translation inasema, your kindness will reward you, but your cruelty will destroy you. Sisi ndugu zangu tunajenga ushirika wetu kwenye kindness. Tutakuwa watu, tutakuwa binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa binadamu, tutajali watu. Like I said, sisi hatuendi kufanya tu muamala kwamba kwa sababu hii hapa ndio maana niko natoa hiki. There's something more than that. Sisi tumejengewa kitu ndani yetu ambacho Mungu anataka twende tukampe mtu mwingine. Moja ya vitu ambavyo vitatusaidia ni kuwa na mioyo yenye kindness, kujali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisaidie, mgeukie jirani yako mwambie jali watu. Jali watu. Jali watu. Wale hawana point yoyote ya kuniambia mimi. Ni watu, ni kipaumbele cha Mungu wale. Aliwafia msalabani. In fact, wengine usipokuwa makini kuna siku watakuokoa kwenye jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakukomboa kwenye kitu fulani. Watakukomboa kwenye kitu fulani. Kwa hiyo labda nizungumze na wale ambao mara nyingi sana umejikuta kwenye setup ya kundi huwa unajeruhi jeruhi sana watu kwa sababu labda namna ya kuongea ni changamoto. Mwambie Mungu nisaidie niwe nina uwezo wa kuongea, watu wajengwe na watu wasibomoke. Amen, watu wa Mungu. Baba huwa anasema hapa, nikiongea ni kama vile visu vinatoka mdomoni. Nikiongea ni kama vile kuna shoti ya umeme imepiga hapo. Na unafahamu kwa sababu inawezekana watu wamekupa mrejesho mara nyingi. Ni wakati wa kumwambia Mungu nisaidie, kinywa changu kijaze rehema. Siwezi kurehemu watu. Na vimepewa majina mengi sana. In the name of, mimi ni mtu ambaye huwa niko straight. Ni muhimu sana tuwe straight, lakini tuwe ambao tuna kindness ndani yake. Hello? Mimi ni mtu ambaye niko straight, lakini umejengwa kwenye misingi ya Biblia. Biblia haikatai tu sisi kuwa na personality tofauti tofauti. Lakini kama niko na bomoa maisha ya watu, imewasaidia nini mimi kuwa direct? Imewasaidia nini? Biblia imejaa watu waliokuwa na personality tofauti tofauti. Juzi juzi hapa nimemaliza kufanya study ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili. Nilikuwa nasoma habari za Elisha. Elisha alifanya kitu ambacho siwezi kufanya. Elisha kakaa ndani, Naaman ni jemedali wa jeshi la huko Sham. Amesafiri kilomita 1600 kumfata ili aponywe. Amekaa ndani, anatuma mtu kamwambia aende Jordan kujichovya mara 7. Ukatili wa namna gani huu? Mtu kasafiri kilomita 1600. Unajua unatoka hapa unapitiliza kabisa Bukoba, unapitiliza kukufata. Alafu umekaa ndani unatuma mjumbe kamwambie. Lakini nikajifunza Mungu alikuwa anamtumia kumnyenyekeza Naaman kwa sababu alikuwa na kiburi. Na alianza kuongea maneno pale, wasaidizi wake wakamsaidia. Na aliondoka, nina uhakika ametibiwa tatizo la kiburi lililokuwa ndani yake. Mungu hana shida. Yesu amemwaga mwaga vitu watu wanauziana. Anasema nyumba yangu haiwezi kufanywa kuwa nyumba ya nini? Pango la wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe sana. There's a place for everything. Lakini kama mimi kila nikiwa kwenye setup ya watu ni mtu niko na bomoa bomoa. Kidogo huyu ameondoka anajisikia vibaya. Kidogo yule naye anasema fulani naye atakuwepo, siwezi kuja. Ni wakati wa kumwambia Mungu nisaidie, kuna tatizo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, naona wengine wako anamgeukia jirani yake anamwangalia. Sizungumzii huyo. Sasa watumishi wa Mungu Sizungumzii especially wake na waume, ndio naona wanageukiana geukiana sana. Anasema ya endelea hapo hapo, kazia hiyo hiyo point mchungaji. Kwa sababu tulikuwa tunaliongelea hata jana. Hapana. Na labda niseme hivi. Ngoja tuweke balance hii hapa. Kuna mtu maneno yake huwa hayana rehema, Lakini ni kitu yuko ana struggle nacho, anajitahidi, anamtafuta Mungu ili apone. Kwa hiyo huyo pia asinyimwe nafasi kwenye fellowship zetu, na yeye pia arehemiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ngoja nikwambie, kama mtu huwa hawezi kuwa wa rehema kabisa, yafuatayo yalitokea. Huyu mtu hakuwahi kuonyeshwa upendo. Huyu mtu alikataliwa. Huyu mtu kuna possibility kubwa aliwahi tengwa, aliwahi puuzwa, alikuwa ignored. Huyu mtu kuna possibility ya kwamba kuna vitu vibaya vilimtokea, ana donda halijapona. Na ndio maana almost kila wakati akiongea ni kama kapaniki. Kwa hiyo ni vizuri ufahamu kwamba ana tatizo, anapambana nalo na yeye. Kwa naye pia ili apone anahitaji rehema yenu. Kwa hiyo wewe ni wa rehema sana, umekaa na mtu ambaye pasua pasua kidogo, mnarehemiana nyote. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Wote tutarehemiana. Na kuna wale wengine ambao haongeagi chochote. Tafadhali mtumishi, tusaidie angalau changia hata pointi. Yaani tumekusanyika ni fellowship. Sisi ni washirika wa VCT, tuko Life Center. Saa nzima, wiki tatu, hujawahi changia hata point. Na wewe naye inabidi na wewe uchunguzwe. Na wewe naye ni wa kuchunguzwa. Kwamba andiko linasema tuwe wepesi kunyamaza, tuwe wepesi kusikiliza. Hapana. Na wewe ongea, kwa sababu kuna kitu ongea, kwa sababu na wewe pia inawezekana kuna shida ndani. Na wewe zungumza. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Andiko linasema kwenye kitabu cha Yakobo 1:19-20 ya kwamba hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia. Mwepesi wa nini? Wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwenye hiki nilitaka kusema hili ndugu zangu. Kuna wale ambao labda una content kubwa, kwa hiyo huwa husikilizi wengine. Na labda tuwaombe hata wale viongozi wa makanisa yetu ya nyumbani. Ni moja ya maeneo ambayo ndio maeneo yetu ya kufellowship. Tuna idara, tuna nini, lakini makanisa ya nyumbani tunakutana huko kila wiki, tunapata muda wa kuwa pamoja. Usimruhusu mtu kila wiki yeye ndio anaongea nusu ya muda wote. Hapana, hii nayo sio sawa. Fellowship pale ina watu 20. Kweli yeye ndo anajua Biblia nzima, yani watu wengine hawana ruhusa kabisa ya kuongea. Hapana, ile ni kuharibu. Na kwa baadhi labda wewe mwenyewe kiongozi pia ndio huwa unatoa utangulizi. Kuna mmoja aliniambia eti kiongozi wetu alitoa utangulizi tukajikuta saa 2 imefika. Huo ni utangulizi, bado hatujaenda kwenye kiini cha ujumbe. Sasa utangulizi alikata saa nzima. Hawajaja watu pale, ni tofauti na setup ya ibada kama hii. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ibada kama hii mmekaa mnasikiliza, kule tunazungumza, ni eneo la mazungumzo. Msikilizeni mtu hata kama anaongea havijumlishiki, ndio mtaanza kumsaidia kutokea hapo. Kwa sasa pana shughuli hapa, mtaanza kumsaidia kutokea hapo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Lakini ukijikuta wewe ndio huwa unaongea unaongea unaongea, hunyamazi. Ngoja tuseme hiki, kama sina uwezo wa kuwasikiliza wengine, nina changamoto hii hapa. Huwa niko najaribu kuwaprovia watu kitu fulani, na mimi nina tatizo fulani. I am trying kuthibitisha kitu, labda kuna kitu najua au kuna kitu naweza. Kwa sababu mwenye ujasiri ndani ataachilia na wengine waweze kuzungumza. Ni namna nyingine ya kucompensate. Nadhani mnafahamu hapa. Kuna watu anaongea sana, sio kwamba ana content. Tumekutana nao wengine anaongea, lakini ukijumlisha aliyoongea unakuta mbona angeongea hata dakika 2 tu. Kaongea we. Bwana Yesu asifiwe. Fellowship zetu sisi huku ni fellowship ambazo kuna balance humo ndani. Tunatembea na kanuni za kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Nimetolea mifano ya life centers zetu, lakini mtakuwa mko kwenye group lenu, labda vijana kadhaa, wamama kadhaa, sijui nini kadhaa, mna ushirika wenu fulani, mmetembeleana, basi isiwe ni wewe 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 wewe. Hapana.
Kwa sababu kuna watu huwa wanatoka kwenye makusanyiko anasema hivi, nilikuwa nina cha kuchangia kabisa lakini sikusikilizwa. Huyu hamjamjenga, huyu mmembomoa. Huyu mmembomoa. Au kaongea, kuna mtu hana rehema pale. Anasema eti, mwenyekiti, nadhani ungekuwa unaangalia hata wakuwapa nafasi kuzungumza, kwa sababu kwa mfano hizi dakika 5 tulizopoteza hapa tungeweza kuwa tumefanya kitu cha kujenga sana. Ndio harudi tena kwenye hilo kundi. Ndio tumemfukuza kuanzia hapo. Sijui kama tupo mahali hapa ambao tuliwahi umizwa kwenye makundi na mengine yalikuwa yana ajenda za kiroho, lakini nilitoka nimebomolewa. Tupo mahali hapa. Na inawezekana tunaongea na mtu ambaye hapa uliumizwa mahali fulani ulikowahi kuwa. Ndio maana ulikuja VCCT. Ndugu zangu, sisi tunafanya ushirika ambao unajenga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine ambacho ninakiona kwenye Biblia ni hiki hapa. Mhubiri 2 mstari wa 18 na 19. Hapa huwa nacheka kidogo kwa sababu Mhubiri ameandika Mfalme Suleimani. Suleimani alikuwa na wake 1000. Ila Biblia nzima inanionyesha mtoto mmoja tu wa Suleimani. Nikana wake 1000, mtoto mmoja. Alafu mtoto mwenyewe tatizo. Sasa angalia akiwa hai mawazo aliyokuwa nayo. Ameyadocument kwenye Mhubiri. Anasema hivi, hujui uko juu amemaliza kuzungumzia vitu unavyohangaikia kupata. Hujui vitabaki mikononi mwa nani. Nami nikaichukia kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua. Maana sina budi kumwachia yeye atakayenifuata. Naye ni nani ajuae kama huyo atakuwa mwenye hekima au mpumbavu? Hata hivyo atatawala juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo, ambamo ndani yake mimi nimeonyesha hekima chini ya jua. Hayo nayo ni ubatili. Ngoja nikwambie alichokuwa anakizungumza hapa Suleimani. Suleimani alikuwa anasema hivi, nimetoili kwenye haya maisha, alafu hivi vyote nitaacha kwenye mikono ya mtu ambaye sijui ni mpumbavu au ana hekima. Yule bwana alikuwa anamwambia Ibrahim kuzimu kule kwamba mtume Lazaro arudi akawahubirie ndugu zangu, nina ndugu zangu watano. Kama bado wanazungumza huko waliko wanaokufa, inawezekana kuna mtu anajuta, kwa nini nilivyokuwa navyo wakati niko hai sikuvitumia kuyajenga maisha ya watu? Eti niliwaachia watu ambao wako wanarogana saa hizi kwa sababu ya mali hizo. Nini ambacho nitaka kukisema hapa? Ndugu zangu, tunavyovifanyia kazi, tunavyovihangaikia ni kwa ajili ya kushare na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie, mgeukie jirani yako mwambie hivi, ni kwa ajili ya kushare na watu wengine. Kwa ajili ya kushare na watu wengine. Ni kwa ajili ya kushare na watu wengine. Hii ni kanuni ya kibiblia kabisa. Kwa ajili ya kushare na watu wengine. Kwa hiyo usiwe parasite. Kuna watu kwenye setup ya fellowship zetu, yeye ni mnyonyaji. Huwa anakuja kuchukua tu. Hana mchango kabisa. Hana mchango. Yeye ni mnyonyaji. Nilikuwa nasema hapa juzi juzi kwamba niko kwenye group la vijana tulikuwa nao high school huko Tabora, Tabora Boys. Wameweka Excel sheet. Yaani ukipatwa na tatizo wanaandika mle, ndugu yetu fulani fulani amefiwa. Alafu mwingine anakuja anasema tupe Excel, tupe Excel, tupe Excel tuangalie ameshiriki vipi mambo ya wengine. Wanaweka Excel pale. Alafu inaonyesha katika matukio 20 alitoa mara moja. Alafu kuna mtu anauliza pale chini, sasa huyo anasaidika au hasaidiki? Sasa naomba nisaidie, mgeukie jirani yako muulize, wewe unasaidika? Kwa sababu kanuni ya kibiblia ni kwamba we share what we have. Bwana Yesu asifiwe. Tunashirikiana tulicho nacho. Hauwezi kuwa parasite. Hauwezi kuwa wewe upo tu wakati wote. Ngoja tuweke hivi. Ukiwa hauna kitu ni sawa, hiyo inaeleweka. Lakini kuna wachoyo wasio na kitu na kuna wachoyo wenye kitu. Wachoyo wote wa aina zote hizo mbili wapo. Biblia inatutaka tuweze kushare na watu. Kwa sababu ni huyo huyo Suleimani kwenye sura ya 4, Mhubiri hiyo hiyo, sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 10 anasema, huna unayeshirikiana. Anasema, kisha nikarudi tena na kuona ubatili chini ya jua. Kuna mtu aliye peke yake, wala hana wa pili yake. Maana yake huyu hana mshikamano na watu. Naam, hana mwana wala ndugu. Hata hivyo amali yake haina mwisho, amejilimbikizia, wala macho yake hayashibi utajiri. Basi asema, ni kwa ajili ya nani nafanya kazi na kujinyima nafsi yangu mema? Kwa ajili ya nani? Na sina ninayeshirikiana naye. Ndugu zangu, ngoja tuseme hivi. Huku kanisani hatutaweka hayo ma Excel sheet. Bwana Yesu asifiwe. Of course kuna mikeka huwa tunaweka, lakini hatutautumia ule mkeka siku nyingine kusema jamani, lete ule mkeka wa mwezi uliopita tuone tunamchangia au hatumchangii. Sisi hatutafanya hivyo. Lakini kuna mambo, amini amini nakwambia, Wagalatia 6:9 itatumika. Apandacho mtu ndicho anachofanya nini? Ndicho anachovuna. Bwana Yesu asifiwe. Apandacho mtu ndicho anachovuna. Harusi zinazotusumbua kuandaa hapa ni za watu ambao huwa hawashiriki harusi za watu wengine. Mahangaiko kweli. Baba wa rehema, tuna baba wa rehema hapa. Anasema mwanangu amenipigia, ameniambia kamati inapitia mapito. Ukisha kamati za harusi zingine zinapitia mapito magumu sana. Michango haiji. Msitafute mchawi. Mchawi ni bwana harusi. Msiende kumtafuta pengine. Bwana Yesu asifiwe. Hatoi, hajihusishi, hashiriki, hayupo. Anatuma zile message zile, ukiwa ndugu katika Bwana, mtu wa karibu sana na mimi, jamaa yangu, na kukaribisha kikao cha kwanza pale Sisimizi Bar, hatwendi. Na mbinguni tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Hatwendi na mbinguni tunafanya nini? Tunaenda. Kwa sababu alikuwa yuko tight wakati tuna shughuli, na sisi muda huu sasa ndio tuko tight. Tuko tight, tuna mambo mengi. Ndugu zangu, tushiriki mambo ya watu wengine. Misiba imetokea, sijui nini, kuna shughuli za watu hapa. Nenda ukashiriki. Nenda, tunaenda kwenye misiba, vitu vingine vinatisha ndugu zangu. Mnafika kwenye msiba hamna watu. Na ni msiba. Alafu hamwezi mkachukua simu mkaanze, halo fulani, na wewe alikufanyia nini? Mbona huji? Kwani alikufanyia nini na wewe? Mbona hauji? Alikufanyia nini? Nisaidie, mgeukie jirani yako mwambie unavuna ulichopanda mpendwa. Unavuna ulichopanda. Na hilo nalo ni andiko. Kwa sababu watu huwa wanakaa kwenye andiko lile linasema sisi sio jino kwa jino. Usisome hilo peke yake, unasoma na balance yake. Kuna hili unavuna ulichopanda. Unavuna ulichopanda. Hatutaweka Excel, ila haina maana kwamba Excel hazipo, ziko mioyoni. Yaani huku moyoni huwa kuna Excel sheet na zinajazwaga. Yaani watu wanazijaza huko huko moyoni. Hautaiona kwenye group la WhatsApp, ila ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neno la Mungu ni guide yetu. Ni mwongozo wetu. Limejaa kanuni zitakazotusaidia tukiwa na ushirika uwe unaojenga, usiwe unaobomoa. Bwana Yesu asifiwe. Na vingine, cha pili, point ya pili. Nitakuwa nakwenda fast hapo. Point ya pili. Vingine ni taratibu ambazo sisi tumejiwekea. Unaweza usikutane labda na andiko ambalo liko direct sana, hata kama taratibu nyingi tulizonazo zimetoka kwenye Biblia. Lakini makubaliano yetu haya ni taratibu za kanisa, za namna tunavyofanya ushirika wetu. Kwa tukizitumia hizo tutakuwa na ushirika unaojenga na sio ushirika unaobomoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutakaa kwenye neno, lakini pia madhabahu inasemaje? Ndio maana kanisa lina sera, guidelines, miongozo na nini na vitu kama hivyo. Lina vitu kama hivyo kwa ajili ya kutusaidia ili tuweze kuweza kufaana. Kuweza kufaana. Kwa mfano, kanisa limetoa mwongozo wa ma WhatsApp group haya. Hauibuki tu ukatengeneza WhatsApp group huko, alafu umejaza washirika wa VCCT kwamba mimi ni mtu social sana, nimewakusanya ili tu social. Wewe nenda ofisini kaulize, nina agenda hii hapa. Kwa sababu sikiliza hiki hapa. Sikiliza hiki hapa. Ushirika wowote usiokuwa na common goal, mwisho wake mnaangukia nini? Mawe. Lazima kuwe na common goal. Ushirika wowote mdogo ndani ya kanisa lazima uwe unajenga ushirika mkubwa wa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Nimewakusanya kule watu kadhaa. Tuna lengo gani? Tuna nia gani? Tuna nini? Na wakati mwingine nafanya kitu in the name of ushirika, wakati huo huo niko na haribu kingine ambacho ni ushirika wa kanisa. Muda huo huo Life Center inakutana, ndio mimi nimechukua wana Life Center, huwa tuna fellowship ya maombi, tuna ushirika. Muda wa Life Center hapana. Kwa sababu tutakuwa hatujengi, tutakuwa tunabomoa. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Tutakuwa tunafanya nini? Tunabomoa. Tutakuwa tunabomoa. Muda wa ibada sisi ndio tumeenda kwenye kisinia. Ni mwezi wa wote tuna ushirika. Hapana. Hapana. Ushirika wetu wa aina yoyote utakuwa unajibu kwenye ushirika mkubwa wa VCCT. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata makanisa yetu ya nyumbani hayana ibada zao siku ambazo hapa kuna ibada. Wameweka Alhamisi, wameweka Jumamosi. Wengine wameweka Jumatatu. Jumatano kuna ibada ya wanawake, hawajaweka kitu kule. Mimi ndio niko nakusanya watu, mwezi wa wote jamani, mwezi wa wote, mwezi wa wote, mwezi wa wote, mwezi wa wote. Tutakutana pale 5 nini sijui EB 25. Muda wa ibada ya wanawake. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Huo hauna lengo jema kwa sababu uko unabomoa lengo kubwa la ushirika wa kanisa. Sijui kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Mbona hatunyoshe mikono? Tunaelewana? Kule mkoani tulikuwa tunasema hebu tupungiana mikono, tunapungiana. Unakuwa unavuruga ushirika mkubwa wa kanisa. Muda wa ibada sitachukua watu in the name, mimi ni mtu social sana, nikawapeleka nje. Wakati ibada inaendelea, wengine wako chini ya hema. Ni mtu social sana, yani anakusanyaga watu, anajua namna ya kumingo na watu. Muda wa ibada. Hapana. Wewe sio social, wewe ni muharibifu. Kwa sababu hao watu walitakiwa wawe ibadani, wanakutana na Yesu. In the name of niko social, sitawatoa watu ibadani kwenda kuwapigisha story huko nje. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Unaona hii sermon ilivyo nzuri eh? Yaani nawaona mnavyoifurahia. Nilikuja nimejiandaa kubarikiwa, ndio tumekuja kuambiwa haya. Haya nayo ni ya muhimu kwenye mwezi wa ushirika. Haya nayo ni ya muhimu kwenye mwezi wa nini? Kwenye mwezi wa ushirika. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Haya nayo ya muhimu. Haya nayo ya muhimu. Kwa sababu utajikuta uko mbali na kile kinachotokea nyumbani. Utaharibu na utajikuta umeharibikiwa na wewe pia. Mtaanza kwa nia njema, lakini mtajikuta mmeenda mbali ambako hatuwezi kuwanusuru huko mliko. Tutabaki hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi tulikuwa tunaongea hapa. Labda unataka kumsaidia mtu fulani kwa kitu very significant, na unajua kabisa atakugeukia wewe na atakuwa hasikilizi hata mchungaji wake. Hekima sema hivi, ni kweli una moyo mwema sana wa kusaidia watu. Ni kitu very significant kwenye maisha yake. Nataka umnunulie gari, afu unafanya siri siri kule. Wenye hekima wote watakuja kwa baba na mama, watamwambia hivi, yani mimi nina upendo sana, nataka kumnunulia fulani gari, ila nimeona nije nikwambie kwanza. Kwa sababu anachotaka kukiona kinatokea sio watu waache kuigeukia madhabahu wamgeukie yeye. Anataka hata yule niliyemzawadia kitu aendelee kuitazama madhabahu kama authority ya juu zaidi kwangu, na sio mimi ninayempa kitu. Mambo yameanza kuwa magumu hapa. Mambo yameanza kuwa magumu hapa. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Halafu usitoke kwa baba alafu ukamfuata ukamwambia au ukamfuata kwanza yeye alafu ukamwambia sasa nataka niende kwa baba ili niweke sawa kule, lakini nadhani unaelewa haya mambo tunayaangalia kwa ukaribu. Yani ni muhimu sana uwe karibu sana na mimi kwa sababu vitu vyako vingi vitaendelea kuwa sawa. Anatakiwa awe karibu zaidi na madhabahu, sio na wewe. Awe karibu zaidi na nini? Na madhabahu, sio na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Na kuna ile vipawa, karama, nini vinatumika vyote. Paulo ametuambia vitumike kujenga. Vinatusaidia sana kushirikiana, tunajengana kwa kutumia vipawa. Huyu ana hiki, huyu amepewa hiki. Nikiwa Tabora nilikuwa mwenyekiti wa vijana waliookoka mkoa wa Tabora, nikiwa mwanafunzi wa high school. Tumeenda kwenye conference moja ya Pasaka. Ghafla nikaambiwa, mwenyekiti, tuna kundi la maombi la kambi ambao wengine wakiwa wanaenda kula wao wamejifungia wanaomba. Lakini nimesikia kuna kikundi kingine kule wako wanaomba. Kwa hiyo nikamwagiza aliyekuwa katibu wetu, hebu nenda ukasikie ni nini. Akaenda, jamani, kuna kundi la maombi, kwa nini msiende mkashirikiana na lile? Hawa watu walikuwa wametoka sehemu inaitwa Ulyankulu. Walikuja wamevaa vitambaa kichwani na nguo kwa kweli zilikuwa ndefu kabisa. Sasa wakatuona wana kambi wengine wote ni watenda dhambi wote. Nadhani waliona mpaka kundi la maombi wale hawajaokoka. Huwezi ukavaa sketi inafika hapa. Inatakiwa imwagike kabisa mpaka huku. Kwa hiyo walienda kutuombea viongozi, wakaenda kuwaombea wana maombi, wanakuwa na kila mtu. Na bahati mbaya sana vijana sasa, mkipiga praise and worship ikanoga, wengine wanafunga kanga. Vijana wa Ulyankulu, kikundi kutoka Ulyankulu, wakakutana wakasema, nadhani Bwana ametuleta kwa assignment maalum hapa, tulipeleke hili kambi mikononi mwa Bwana. Wana kikundi chao. Halafu walienda mbali zaidi, yani mbali mbali hivi kwenye kapolipoli hivi. Sisi ndugu zangu, kama una kitu, hata kama unaona in the spirit kwamba hiki si kina shida, kwa sababu unataka kujenga usharika mkubwa, utauona uongozi. Kuna kitu fulani nilikuwa sijakielewa, labda nimeona katika ulimwengu wa roho hivi. Juzi nilitoa mfano, alinipigia mtu akaniambia, nimemaliza maombi hapa, nimeona nyoka pale madhabahuni. Ya. Hebu nenda, maombi si ndio yanaanza saa 12:30 hapa. Kimbia pastor, Jumapili alfajiri hiyo. Nenda kamwambia yule mwana maombi, awaambie wana maombi wengine waliopo kanisani wakatae, kuna nyoka yuko pale, nyoka. Sasa, nyoka gani? Alafu mtu mwenyewe namfahamu. Yaani kiroho hakiko hivyo sana. Tunafahamiana. Nikamwambia mtumishi, umefanya jambo jema sana kuniambia kuna nyoka pale. Basi umeshafikisha ujumbe kwa uongozi na mimi nitaliwasilisha mahali panapotakiwa. Ndugu zangu, hapa kuna nyoka hapa? Eti nyewe wenyeji kuna nyoka yuko hapa? Juzi nimewaambia watu kama kuna nyoka hapa basi ni yule wa shaba. Yule wa shaba watu walikuwa wakimwangalia wanapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa hamna nyoka hapa. La mwisho ndugu zangu nililotaka kulisema ni kwamba kuna mengine labda inaweza isiwe Biblia pase, hata kama vingi vitakuwa vinatoka humu. Labda sio utaratibu wa VCCT, lakini ni maadili tu ya kijamii ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ni maadili yani huna kifungu na labda VCC haijasema hii ndio sera, lakini common sense tu inakwambia haya ni maadili ya kawaida kwenye jamii. Hayo nayo tutayazingatia pia. Ngoja ni highlight mifano michache. Moja, tutajali tofauti za kijinsia. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kumganda mke wa mtu, unamkumbatia eti mimi ni mtu social sana, dakika mbili. Wewe uko social, unakumbatia wake za watu dakika moja nzima umemganda, niko social. Kwa kweli hatutaelewana. Huyo hapo nimekaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, watu wazima mpo hapa, lakini kuna vijana wengi wako hapa. Ni vijana mmeenda, na wengine labda hata umemtembelea hata baba yetu. Baba kwa sababu ana moyo mwema sana, upo saa 2, saa 3 upo, saa 4 hiyo hapo upo, saa 5 upo. Upo tu, yani we upo. Kwa sababu baba tu ndio mwanangu, mwanangu una vipawa mwanangu. Upo tu. Yani unategemea baba akwambie mwanangu tunataka kulala, ungeondoka. Si uondoke? Unategemea atakwambia hivyo? Ndugu zangu, kanisani pia tunapata hekima kama hizi. Bwana Yesu asifiwe. Upo tu, umekaa tu upo. Kesho watu wanaenda kazini. Upo tu, unatoa na stori nyingine.
Yani baba unanibariki sana. Kila nikifika hapa ni kama nimefika nusu ya paradiso. Wewe. Hapana. Hapana. Tusiguse mambo ya kwenye mahotpot sasa. Huko ngoja nisifike. Sasa watumishi wa Mungu Huko naomba nisifike. Kwa sababu mtumishi sijui ulikuwa umefunga siku 3. Sasa yani kuna vitu ukipiga jicho mara moja unakuwa ushapata upepo mzima wa hapa ni upi, si ndio watumishi wa Mungu? Unakuwa ushaelewa hapa nikipiga nusu nimeondoka na menu ya watu watano wa hii nyumba. Kwa hiyo unajua namna ya kubalansisha vitu. Kwa hiyo naweza nikawa mtu kweli mingo wa kumingo sana, mtu wa ushirika, lakini lazima niangalie balance ya vitu. Yaani inakufaidia nini kuonekana ni mtu wa ushirika sana halafu unaondoka watu wamekwazika? Ulikuwepo tu mpaka saa 5:30 upo. Unaondoka watu wamekwazika. Na maswali unaanza kuuliza, kuna maswali yale ya kuuliza watoto. Hii nani alikununulia? Wewe. Nani alikununulia? Ya nini? Yaani unataka kufahamu mambo ya hiyo familia kwa ajili ya nini? Na hivi viatu uko nyumbani kwa mtu haujui discussion walionayo humo ndani, mambo ni magumu, sio mepesi. Labda baba alichelewa kidogo kutoa hela, mama ndo amehangaika hangaika amenunua hivyo vitu. Alafu unaanzisha hivi vyote ni mama tu, yani ni mama humo ndani, ni mama tu kanunua. Lazima kuwa wise ndugu zangu. Hata kama ni mtu wa ushirika, si mimi najua kumingo, mimi mtu wa watu. Hapana, lazima kuwa na balance ya vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umetolewa ofa, sijui twende wapi. Kuna mtu anasema nitalipa. Basi waiter, nipe menu, nipe menu, nipe menu. Pasipo kuuliza kwamba tutaishia wapi. Ndio huko unaagiza, yani kile cha 100,000 ndio sasa. Hii ni bei gani hii? Hii. Hiyo ya 100,000, hii. Ongezea na kinywaji hapo. Hapana, kwenye mwezi wa ushirika sisi tutakuwa na balance pia ya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usimame pale ulipo. Naomba usimame pale ulipo. Wako watu katikati yetu ndugu zangu. Wako watu katikati yetu. Inawezekana kwa sababu ya kundi fulani alilowahi kuwa, alivunjwa moyo, anaogopa kwenda katikati ya watu. Wako watu wanajitenga na watu kwa sababu aliwahi umizwa kwenye setup ya makundi. Wako watu wameumizwa wengine makanisani. Kwa nini usiende kumwambia Mungu, hapana, nitarudi tena kwenye ushirika na ndugu zangu. Nilichoumizwa mwaka juzi hakitasababisha nikose kuwa na ushirika na watu wengine. Kwa nini usimwambie Mungu, niponye, ganga moyo wangu, ninawaachilia wale watu. Wako watu wewe mwenyewe unafahamu, labda umekuwa sababu ya wengine kutokuja kwenye ushirika. Uliwahi muumiza sana. Kwa nini usimwambie Mungu, nisaidie, niondolee hii kitu? Kila wakati nimekuwa ni mtu wa kuvuruga watu. Lakini ndugu zangu, pia tunakataa maroho ya migawanyiko katikati ya kanisa, tunakataa maroho ya migawanyiko katikati ya familia zetu pia, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mwezi huu ni wa wote. Mwezi huu tuko pamoja. Mwezi huu tunashikamana. Sharabrosaka. Nenda mbele za Bwana. Mwambie Mungu, nimesema kategori tatu hapo. Kama hauna linalokuhusu kati ya wewe, ni mtu ambaye unajua kushikamana na wengine, lakini kataa roho za migawanyiko katikati ya kanisa. Kataa roho za migawanyiko kwenye familia yako pia. Kule kwenye familia hamsemeshani, vitu haviendi, mambo ni magumu. Tunataka ushirika, na tunataka ushirika unaojenga. Kusanyiko lingine tutakalokuwa nalo, watu watatoka wanatabasamu, hawatatoka wengine wanavuja damu kwenye mioyo yao. Tunataka ushirika. Maroho ya kupasua kanisa hapana, tunayakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, zungumza na Mungu, ongea na Mungu. Kataa maroho hayo kwa jina la Yesu Kristo. Shikarabroseketekelenderebusa. Basaka.
Twende mbele za Bwana. Zungumza na Bwana chochote ambacho kiko moyoni mwako kinachoendana na neno ambalo Bwana ametupa jioni ya leo, fundisho ambalo Bwana ametupa jioni hii juu ya kanuni za kuishi na kuhusiana na ndugu zako. Sogea mbele za Bwana, ongea naye kwa mzigo. Kuna mahali ambapo inawezekana ulikuwa unakosea na Bwana amesema nawe jioni hii. Muombe Bwana rehema, muombe Bwana, fanya toba, omba rehema. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, Mungu ni wa rehema. Utaanza mwanzo mwingine mpya na Bwana. Jioni hii inawezekana kuna eneo ambalo inawezekana kabisa bila kujua, bila kufahamu, bila kuwa una ufahamu, bila kuwa una nia hiyo, kuna mahali ambapo umemkosea mwenzako, kuna mahali ambapo umewakosea wengine. Mwambie Bwana akusamehe, mwambie Bwana akurehemu, mwambie Bwana akutakase. Inawezekana jioni hii kuna kitu nahitaji ukaze zaidi, ufanye vizuri zaidi, upate hatua zaidi. Nenda mbele za Bwana, ongea na Bwana jioni hii. Mungu ni mwema, Mungu ni wa rehema, na jioni hii bado una nafasi ya kumwambia Bwana, nataka kuanza upya, nataka kufanya vizuri zaidi, nataka kupatia zaidi, nataka kuwa bora zaidi hapa nilipo. Sogea mbele za Bwana, ongea na Bwana jioni hii. Sema na Mungu wako, fanya maombi. Karaboseke ndikapafura boseke ndiria magasaya ndikapafura boseke ndikiamasaka rakaposeke ndikiamafura bosika ndiria magasaka raboseke ndikapafura bosika mandamasaka raboseke ndikiamafura boseke mandamasaka raboseke rimafura boseke ndikiamasaka mandamafura boseke rira magasaka etakapose dina masaka mandamafura boseke rekapasaka dina mandara boseke. Asante Roho Mtakatifu kusema nasi jioni hii. Asante Roho wa Bwana kuzungumza nasi katika ibada hii. Asante Roho wa uzima, Roho wa milele, Roho wa kweli kusema nasi katika jina lenye uweza la Yesu Kristo. Mioyo yetu e Baba ina shukrani kwako. Mioyo yetu e Bwana ina shukrani mbele zako. Mioyo yetu e Bwana ina shukrani kwa sababu yako. Asante Roho Bwana, asante Roho wa Mungu, asante Roho wa kweli, Roho wa milele kusema nasi. Rekapafora boseke ndiria magasaka dina mafora bosaya inda kapasaka ramafora boseke rikapasaka dina mandara boseke rimafora boseke rikapasaka mandamasaka raboseke, katika jina la mamlaka la Yesu Kristo, katika jina lenye nguvu la Bwana Yesu Kristo. Baba na Mungu wetu mwenye nguvu, usiku wa leo tunaposogea kwako e Bwana, tuna sababu ya kusema ya kwamba Bwana, maisha yetu hayatabaki katika ya kutokufanya vizuri inapokuja katika eneo la kimahusiano. Tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Hatutabaki katika hali ya kutokufanya vizuri katika mahusiano. Hatutabaki katika hali ya kutokuwa na maarifa, kutokuwa na ufahamu, kutokuwa na ujuzi wa namna ya kukaa na kufanya vizuri katika mahusiano yetu na watu wengine. Ramafora poseke dina masaya indimi na magafora boseke dina magafora bosaya diria magasaka dina mafora bosika enda magasaka dina mafora bosika. Tunaomba toba Bwana, tusamee pale ambapo tumewaumiza watu, Turehemu Bwana pale ambapo hatukufanya vizuri kwa wenzi wetu, kwa watoto wetu. E Bwana, hatukufanya vizuri kwa wazazi wetu, hatukufanya vizuri kwa ndugu zetu, hatukufanya vizuri kwa watu wa karibu nasi. E Bwana tusamehe, e Bwana turehemu, e Bwana tutakase. Tunataka kuanza upya nawe, tunataka tufanye vizuri katika jina la Yesu Kristo. Katika eneo la kimahusiano tunataka mageuzi, tunataka mabadiliko, tunataka e Bwana kuwa watu tulio bora katika eneo la kimahusiano kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Reka pafora bosika indamasaka dinamafora bosika diria magasaka indamafora boseke indamasaya rakaposeke indikikapafora bosika. Tunataka tuanze upya Bwana, tunataka tufanye vizuri zaidi Bwana, tunataka tufanye katika ubora e Bwana, tunataka tufanye katika uzuri mkubwa zaidi. Mandamafora boseke dikikapafora bosaya mandamasakara boseke, katika jina la Yesu Kristo. Na eneo lolote ambalo shetani alikuwa amefanya tusiwe wazuri katika mahusiano, tusiwe bora katika mahusiano, tunachukua mamlaka jioni hii kumwambia hatafanikiwa ajenda alionayo, ajenda yake ya kutufanya tusiwe bora, tusiwe imara, tusiwe vizuri katika mahusiano, haitatimia, haitafanyika, haitatokea, haitakamilika. Tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Tunaiteremsha chini ajenda hiyo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Katika mwezi wetu wa wote, katika mwezi wetu wa ushirika, shetani uliyekuwa unaleta chokochoko, shetani uliyekuwa unaleta chokochoko katika ndoa, katika familia, katika majumuisho yetu, katika makusanyiko yetu, tunakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tunakuamrisha katika jina la Yesu Kristo, ukaanza kukusanya kila ambacho ulikuwa unakitumia kama silaha, kama aina ya silaha ya kupiga mahusiano yetu, katika jina la Yesu. Chukua kila ambacho ni cha kwako, chukua kila ambacho ni cha kwako, ukatoke katika miji ya watu wa Mungu, ukaondoke katika miji ya watu wa Mungu, ukahame katika miji yao, ukaondoke katika maofisi yao, ukaondoke hata katika usharika wetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninakuapisha usiku wa leo, ninakukemea usiku wa leo, ninakuamuru usiku wa leo, ukaanze kutoka na kila aina ya roho chafu ambayo adui shetani ulikuwa unaitumia kuleta vurugu, kuleta migongano, kuleta shida, kuleta tabu, kuleta kutokusikizana, katika jina la Yesu Kristo. Ondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninakuapisha na kukukemea katika jina la Yesu Kristo. Anza kukusanya kila ambacho ni cha kwako, anza kukusanya kila ambacho ni cha kwako ulichokuwa unakitumia kama mshale, kama silaha ya kuvuruga mahusiano yale, ya kuharibu mahusiano yale. Tunakuamuru katika jina la Yesu Kristo, chukua cha kwako, chukua vya kwako, chukua kilicho chako katika jina la Yesu Kristo. Anza kutoka, ondoka katika jina la Yesu Kristo. Rakapasaka indamafora boseke rikapafora bosika diria magasaya raboseke rekapafora bosika endamasaya indikikapafora bosika rekapafora bosika indamasaya. Sema na Bwana, ongea na Bwana, ongea na Mungu wako. Ukiwa umepiga magoti, ukiwa umekaa, ukiwa umesimama, uwe huru. Cha muhimu usiku wa leo, zungumza na Bwana. Jambo la muhimu, paza sauti, zungumza na Bwana. Ukiwa mbele za Mungu wako, ukiwa uweponi mwa Mungu wako, inua sauti yako, mwambie Bwana. Inua sauti yako, zungumza na Bwana.
Inua sauti yako, ongea na Mungu wako. Mahusiano yako yaliyokuwa yameanza kudhoofu, mahusiano yako yaliyokuwa yameanza kuathirika, mahusiano yako yaliyokuwa yameanza kuharibiwa, mahusiano yako yaliyokuwa yameanza kuporomoka, mwambie Bwana akurejeshe tena, mwambie Bwana ayajenge tena, mwambie Bwana ayakarabati tena, mwambie Bwana ayafanikishe tena. Karaposeke rika mafora poseke diria magasaka rina magafora posika enda masaka rimafora poseke rika pafora posaya diria magafora poseke dina mandara poseke ikapasaka dina mafora poseke. Katika jina la Yesu Kristo, fanya maombi ya vita, fanya maombi ya kukemea, fanya maombi ya kuamrisha, fanya maombi ya kufukuza kila ambacho kilikuwa kinaathiri, kinakula mahusiano yako, kinaharibu mahusiano yako. Umepoteza kibali kwa wazazi, umepoteza kibali kwa watoto wako, umepoteza kibali kwa mumeo, umepoteza kibali kwa mkeo, umepoteza kibali kwa familia yenu, umepoteza kibali pale ofisini kwa sababu ambazo haukuwa makini nazo, haukuzingatia neno la Mungu, haukuzingatia maadili ya kimungu, haukuzingatia utaratibu. Hebu mwambie Bwana kwa Roho Mtakatifu akurejeshe, atengeneze, akarabati, aponye katika jina la Yesu Kristo. Rakapasa kandika mafora boseke. Ukiwa umesimama, ukiwa umepiga magoti, ukiwa umekaa, ukiwa hata umelala kwenye sakafu ni sawa tu, utakuwa huru kusema na Bwana kwa aina yoyote ambayo unasikia kuongozwa na Bwana. Mwambie Bwana akurejeshe kwa kama dakika 3 hivi. Zungumza na Bwana maneno yako kutoka kinywani mwako. Sema na Bwana mama, sema na Bwana baba, sema na Bwana kijana, sema na Bwana dada, sema na Bwana mtu wa Mungu. Zungumza na Bwana, inua sauti, sema na Bwana. Pale ambapo shetani ameongezea chumvi zake, hebu kaziondoe. Pale ambapo shetani kaongezea chumvi zake, kakolezea vya kwake, hebu mwambie shetani aondoke usiku wa leo. Paza sauti yako sasa, sema na Bwana. Madamasaya, Madekeboseke, Rikapafora Boseke, Rikamasaya, Madamafora Boseke, Rekapafora Boseke, Dia Masaya, Madamasaya Raboseke, Rikapafora Boseke, Rimasaka, Ramafora Bosika, Madamasaya Rakaboseke, Dikiamafora Boseke, Madamasaka, Rekapafora Bosika, Dikiamafora Boseke, Dinamanda, Indamafora Boseke, Diria Magasaka, Dikamanda, Mandaka Poseke, Rekapafora Bosika, Indamasaka, Dinamandere Boseke, Rikapafora Boseke, Rikapafora Bosaka, Diria Magasaka, Namatere Boseke, Rekapafora Boseke, Rimasaka Raboseke, Dikiamafora Bosiki, Rimafora Boseke, katika jina la Yesu Kristo, katika jina lenye uwezo la Yesu Kristo, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo, tunatamka urejesho wa mahusiano ya mtu huyu, tunatamka ukombozi wa mahusiano ya mtu huyu kwa mamlaka ya Yesu Kristo, na kwa jina la Bwana, na kwa uweza wa Bwana, na kwa nguvu za Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ramafora bosika, indamasaka raboseke, rimafora boseke, rimafoka taraboseke, diria magasaka raboseke, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye una eneo la kuombewa jioni hii, Unahitaji maombezi katika eneo la kimahusiano. Inawezekana kuna vitu ambavyo haukuvizingatia katika neno, haukuvizingatia katika maadili, haukuvizingatia katika taratibu. Ungetaka tufanye maombi kwa ajili yako ili Bwana akurejeshee mahusiano mema, ili Bwana akurejeshee mahusiano mazuri, ili Bwana akaponye mahusiano yako. Na kukaribisha usogee madhabahuni, tufanye maombi na maombezi sasa kwa ajili yako wewe ambaye unahitaji kufanyiwa maombi katika eneo la mahusiano kwa namna yoyote ile. Bwana akakurejeshee ubora, afya na nguvu katika mahusiano yako. Tembea, njoo madhabahuni. Inawezekana ni mahusiano yako na wazazi, ama ni mahusiano yako na watoto. Inawezekana ni mahusiano yako na wafanyakazi wenzako. Inawezekana ni mahusiano yako na washirika wenzako. Sogea madhabahuni tumwambie Bwana. Sogea madhabahuni tumwambie Bwana. Inawezekana ni mahusiano yako na wafanya biashara wenzako. Njoo tumwambie Bwana jioni hii. Inawezekana ni mahusiano yako pamoja na watu ambao ni wa muhimu katika maisha yako. Sogea tumwambie Bwana katika eneo lolote ambalo unahitaji Bwana aweze kuingilia kati, unahitaji Bwana aweze kuweka ukombozi, unahitaji Bwana aweze kurekebisha eneo lolote la kimahusiano, kazini, biashara, hapa kanisani, katika eneo lako la masomo, kuna wanafunzi wenzako, kuna walimu wako ambao hamwendi sawa, unahitaji Bwana aweze kukurejeshea. Njoo hapa madhabahuni tufanye maombi kwa ajili yako kwa dakika kama 2 au 3 za maombi na maombezi. Ni saa ya kumwambia Bwana, ni saa ya kumuita Bwana, ni saa ya kumuita Mungu wako aweze kuingilia kati katika eneo lolote la kimahusiano ambalo unahitaji Mungu aweze kuingilia kati. Unaweza ukazungumza na Bwana kabla sijafanya maombi. Anza kuzungumza na Bwana mwenyewe, anza kuongea na Mungu wako wakati huu. Zungumza na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mkabidhi Bwana eneo hilo la hitaji, mkabidhi Bwana hilo swala, mwambie Bwana. Kama ni mahali pa kumwambia Bwana akusamehe, mwambie akusamehe. Kama ni mahali pa kumwambia Bwana akurehemu, mwambie akufanyie rehema. Chochote ambacho kinaathiri hayo mahusiano, tanguliza kuongea na Bwana kabla tujaingia katika wakati wa kufanya maombi na maombezi kwa ajili ya hitaji hilo. Nenda mbele za Bwana, ongea na Bwana. Baadhi umepoteza watu wa muhimu sana, lakini si kwa sababu kuna kifungo au kuna roho ya kukataliwa, lakini kwa kuwa hukuzingatia neno au kwa sababu kuzingatia maadili fulani, ama kwa sababu kuzingatia taratibu fulani. Mwambie Bwana, nifanyie rehema. Mungu ni mwema. Unaweza ukaanza upya na Bwana jioni hii. Unaweza ukaanza upya jioni hii na Bwana. Kibali kikarejeshwa, nafasi ikarejeshwa, heshima ikarejeshwa. Sema na Bwana, ongea na Bwana, na zungumza na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wazazi wakukubali tena, watoto wakukubali tena, wazazi wako kukubali tena na watoto wako kukubali tena. Kibali kwa ajili ya kazini kwako, bosi wako, wafanyakazi wenzako, kibali hicho Bwana akakurejeshee. Tumwambie Bwana, zungumza na Bwana kabla hatujafanya maombezi kwa ajili yako. Ramafora boseke rikapasaya Dikia masaka ramafora boseke rikamafora boseke diria magasaka raboseke rimafora boseke dinia magasaya mandamasaya raboseke remafora boseke rikamafora boseke diria magasaka raboseke. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watu wako Bwana wamelisikia neno, nao wametamani kusogea madhabahuni pako ili wakapate mpenyo katika eneo la kimahusiano na watu ambao walikuwa wamewapoteza, watu ambao walikuwa wameharibia, watu ambao walikuwa hawajaenda sawa, katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Na jioni, e Baba na Mungu mwenye nguvu, nasogea kwako e Baba katika jina la Yesu Kristo, nikiwainua Bwana watu mbele zako, nikiwasogeza e Bwana watu mbele zako, kama ni sababu ya kimaadili ambayo ilikuwa inasababisha hawapate Kibali, wanapoteza kibali. Naomba e Bwana, kwa jina la Yesu, Roho wa Bwana, rejesha vibali vya watu wale, kama ilikuwa ni kwa sababu ya kutokuzingatia taratibu. E Bwana, kibali kilichokuwa kimepotea katika jina la Yesu Kristo tunatamka kikarejeshwe tena. Kama ni kwa sababu ya kutokuzingatia neno, tunaomba e Bwana rehema, tunaomba e Bwana toba kwa ajili ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Kibali kirejeshwe, kibali kirudishwe, kibali kirejee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina lenye mamlaka la Yesu Kristo, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo. Kibali cha mama huyu kirejeshwe, kibali cha baba huyu kirejeshwe, kibali cha binti huyu kirejeshwe, kibali cha kijana huyu kirejeshwe katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kibali kikurejee, ninaamuru kibali kazini kirejeshwe, ninaamuru kibali kwenye biashara kirejeshwe, ninaamuru kibali hata hapa kanisani kikarejeshwe tena katika jina la Yesu Kristo. Ninakuamuru ewe roho ya kupoteza kibali, ya kuiba kibali, ya kuchafua kibali, ya kuondoa kibali katika jina la Yesu Kristo, ondoka, mwache mtu huyo katika jina la Yesu Kristo. Ninakuamrisha, achilia maisha ya mtu huyu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Kibali kirejeshwe, kibali kirudishwe, kibali kipatikane katika jina la Yesu. Ewe roho ya kuondoa kibali, na kuamuru toka, na kukemea toka, na kuamuru ondoka katika jina la Yesu Kristo. Achana na mtu huyu, achilia maisha yake, acha kazi yake, acha familia yake, acha masomo yake, acha ndoa yake, acha mipango yake, achana na maisha yake. Ninakemea, ninaamrisha, naamuru katika jina la Yesu Kristo, ondoke, utoke katika jina la Yesu Kristo, utoke. Nakemea toka, naamrisha toka, nafukuza ondoka katika jina la Yesu Kristo. Ondoka sasa, ondoka sasa. Manda mafora boseke rimasaka dinamanda indimi na magafora bosaya reka pasaka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yale yote ambayo shetani alikuwa ameongezea, alikuwa ameyachochea, alikuwa amezidisha ili upoteze neema ya Bwana juu ya maisha yako, na rejesha kwako katika jina la Yesu Kristo neema ya kimahusiano mema, neema ya kibali cha Bwana, neema ya kibali kukubalika kutokako kwa Bwana ikarejeshwe tena juu yako, ikavike maisha yako, ikayatamie maisha yako, ikayavae maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo kibali kirejeshwe. Usiku wa leo neema ya kibali iyavae maisha yako. Ninakuvika neema ya kibali cha kimungu, ninakuvika neema ya kibali kazini, ninakuvalisha neema ya kibali katika ndoa, ninakuvalisha neema ya kibali katika familia. Ukoo wako kukubali tena, familia yako ikukubali tena, bosi wako kukubali tena, mwenzi wako kukubali tena, upate kibali, kibali, kibali. Natamka kibali, na nena kibali, natangaza kibali, naamuru kibali kije kwako katika jina la Yesu Kristo. Manda masaya raboseke remafora boseke ramanda raboseke amafora boseka. Sema neno hili baada yangu. Sema Bwana Yesu. Tunasema tena kwa ushindi, Bwana Yesu, kibali nilichokuwa nimepoteza kwa sababu iwa yoyote. Sema kwa ushindi, kwa sababu iwa yoyote, usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo ninakidai kibali hicho.
Ninakidai kibali changu cha kazini, cha katika familia, cha katika biashara, katika masomo yangu, katika maono ulionipa. Kibali na kidai katika jina la Yesu Kristo. Nimelipokea neno, nimelikubali neno, ninaamini kwa nguvu ya neno maisha yangu yanabadilika, maisha yangu yanapata mgeuko, mgeuko wa kiungu. Na sasa mimi niko tofauti na jinsi nilivyokuwa kabla ya neno kuingia katika maisha yangu. Sema nimebadilika, sema nimegeuka, sema nimefanywa upya kwa nguvu ya neno la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Karabasaya raboseke intamasaya. Sema niko vizuri jioni ya leo katika eneo la mahusiano na kibali katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Weka mikono mbele nikusemee neno. Baba, wale wote ambao wako madhabahuni na shetani alitumia mlango huo wa kutoka kulitendea kazi neno kwa habari ya mahusiano, akatumia mlango huo shetani wa kutoka kutembea katika maadili mazuri yanayotunza na kulinda mahusiano. Akapenya shetani na kutumia mwanya wa kutokukaa katika taratibu njema na kuleta kupotewa kwa kibali, kuleta vurugu katika kibali. Tumeomba Bwana kwa ajili ya mtu huyu usiku huu, kibali chake kikao kimerejeshwa, kibali chake kikashuke na akavikwe kibali hicho. Na tunamwambia shetani aliyekuwa naye amechomekea kwake pale, akachomekea kipepo kijini, akaingiza roho ya kupoteza kibali kupitia hayo madhaifu machache yaliyokuwepo. Usiku huu kama kulikuwa kuna ulozi, uchawi na pepo ambaye alijiingiza kupitia mianya hiyo, ninaamuru roho hiyo ya kupoteza kibali kupitia ulozi, uchawi, ushirikina, pepo ikaachana nawe kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka, mwache mtu huyu usiku wa leo. Nakemea kila pepo na kila roho iliyojichomeka na kuvuruga mambo yako mengine mengi na kuharibu maeneo yako mengine ya maisha katika jina la Yesu Kristo. Na amuru usiku wa leo ukamwache mtu huyu usiku na ukatoke katika jina la Yesu Kristo. Ondoka, utoke, umwache. Acha kazi, acha ndoa, acha familia, acha biashara, acha masomo, achana naye katika jina la Yesu Kristo. Natamka uwe huru usiku wa leo. Natangaza uwekwe huru usiku wa leo. Ninaamuru roho ya uhuru, ukombozi na kufanywa huru iavae maisha yako usiku wa leo. Bwana amekuweka huru. Bwana amekufungua. Bwana amekukomboa. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, wewe unayeamini Bwana amefanya kwako, tafadhali sema ameni kubwa katika jina la Yesu Kristo. Mpe Bwana utukufu, mpe Bwana utukufu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Mungu, asante Roho wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unaweza ukainuka mtu wa Mungu. Na kabla hujaondoka nikupe neno la kukutia moyo ya kwamba sote kuna mahali hatukufanya vizuri wakati fulani katika mahusiano. Lakini tulipokwenda mbele za Bwana tukamwambia Bwana tunataka tuanze upya. Tunataka Bwana tufanye vizuri. Bwana alitupa nafasi nyingine ya kufanya vizuri tena. Atupa nafasi ya kufanya vizuri katika ubora, katika uzuri zaidi. Usiku wa leo umepokea neno, umeliamini neno, Umelikubali neno kwamba ni la kwako. Amini ya kwamba baada ya maombi na maombezi haya unakwenda kufanya vizuri katika jina la Yesu. Ndiyo, amini hivyo. Ndiyo, amini hivyo. Unakwenda kufanya vizuri. Najua shetani baada ya fundisho kama hilo, najua shetani baada ya maombi kama haya atakuwa anakukumbusha makosa uliokuwa unafanya kwa mume wako, kwa mke wako, kwa watoto, kwa wazazi, makosa uliokuwa unafanya kwa wafanyakazi wenzako na kutaka kukamatia kule. Baada ya maombi haya usirudie kukubali hilo wazo la kishetani. Amini ya kwamba umemaanisha kwa moyo wako wote, umedhamiria kutoka ndani, na nia yako, dhamiri yako ya kuwa mtu bora katika eneo la mahusiano, Bwana ameitakabali usiku wa leo. Bwana ameitakabali. Na nimalizia kusema neno hili la mwisho kabisa, ya kwamba mahusiano mazuri wakati wote huja na baraka. Amen. Kila mahusiano mazuri huja na baraka. Ipo thawabu ya kuwa na mahusiano mazuri. Ruthi alipomng'ang'ania sana mama mkwe wake Naomi, akaenda naye mpaka Yerusalemu, alikutana na baraka Yerusalemu. Tana baraka Yerusalemu. Ruthi alipata baraka kwa sababu ya mahusiano. Akamwambia, watu wako watakuwa watu wangu na Mungu wako atakuwa ndiye Mungu wangu, na utakapofia ndiko nitakapofia, utakakozikwa ndiko nitakakozikwa. Ruthi alipoamua kujenga mahusiano mazuri na mama mkwe wake, alimpata Boazi na akaingizwa katika historia ya ukoo wa Yesu Kristo. Boazi alikuwa mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo Ruthi alienda kuolewa katika mji wenye hela, wenye uchumi mzuri, wenye fedha. Hauna struggle za kiuchumi, za kifedha. Mahusiano haya ambayo unakuja kumlilia Bwana madhabahuni ya kupeleka kwenye mpenyo wa kiuchumi kwa jina la Yesu. Haya ambayo unakuja kumwambia Bwana akutendee ya kupeleka kiwango cha juu cha kiuchumi, cha kifedha katika jina la Yesu Kristo. Tunatamka haya mema juu yako. Hebu pokea, sema amen kwa Bwana. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Mkutano mzima kwa sekunde kama 3-5. Hebu tumwadhimisheni Bwana pamoja kwa makofi. Mpeni Bwana sifa. Mkutano mzima mpeni Bwana sifa. Asante e Bwana kwa neno na mtumwa wako Mchungaji Samwel Kamigwa pamoja na watu wako Bwana waliofika madhabahuni pako kwa ajili ya kutafuta baraka, thawabu inayoendana na mahusiano mazuri. Baba, asante kwa sababu umefanya na imetimia katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Amen. Amen. Bwana akubariki na kale matunda yanayotokana na mahusiano mazuri yaliyozunguka maisha yako katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Tafadhali rejea kwenye nafasi yako.